Kununua gari, inayokuzuia kununua pikipiki, inayokuzuia kwenda kwako, milango ya shaba, milango ya shaba, milango ya shaba ataivunja vunja, milango ya shaba ataikatakata, milango ya shaba ataikatakata milango ya shaba. Usema atakwenda mbele yangu. Haleluya. Aha. Atasawazisha. Unajua kusawazisha? Hapa mlipo kila mtu kuna mambo yako hayajakaa sawa sawa. Mwambie jirani yako una mambo fulani fulani hayajakaa sawa sawa, yanakusumbua sumbua wewe. Mwambie Bwana asema hivi, atayasawazisha. Muulize, unasikia Kiswahili? Amesema anaelewa. Amesema atafanyaje? Atasawazisha. Unajua kusawazisha? Wewe si Mswahili wa Tanzania, si unaelewa kusawazisha? Maana yake unaweka mambo nini? Sawa sawa. Ayayayayaya. Ataweka mambo nini? Hebu sema sawa sawa. Fanya hivi, sema sawa sawa. Aha.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba.
Na ujue anayeongea ni mnasema atavunja vipande vipande milango ya nini? Kuna watu umeshindwa kuvuka, mtaji wako hauvuki, umekwama. Unatamani uolewe, umekwama. Unatamani uzae, umekwama. Unatamani mradi wako ukue, umekwama. Kuna milango ya shaba imezuia. Natangaza leo, hiyo milango ya shaba inapasuliwa pasuliwa leo, inakatwakatwa leo, inaondolewa leo. Kuna watu ndani ya nyumba waseme amina mpaka Mungu asikie. Atasawazisha. Halafu nikate tamaa wakati atasawazisha. Naanzaje kukata tamaa wakati Bwana atasawazisha? Hebu sema Bwana atasawazisha. Wewe hujui kujidai Bwana. Hebu sema Bwana atasawazisha. Haleluya, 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 haleluya.
Na kukatakata mapingo ya chuma.
Mapingo ya chuma. Atafanyaje? Pingo la kimizimu, pingo la kichawi, ule uchawi wa Kisukuma ule. Ule uchawi wa Singida unaokusumbua. Ule uchawi wa Kigoma ambao umekukalia. Hilo ndio pingo la chuma. Inua mikono juu. Tamka, sema Baba, katakata mapingo yote ya chuma yaliyonizunguka. Sema leo yakatekate. Sema kwa sauti. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Mapingo ya chuma yaliyoko mbele yako yatakatakatwa. Hiyo malaria itakatwakatwa. Huo ukimwi utakatwakatwa. Hiyo roho ya maskini itakatwakatwa. Hizo ndoto mbaya zitakatwakatwa. Au majirani zako wanaokuroga watakatwakatwa. Ayaya, ayaya, ayaya. Hebu sema Mungu atakatakata. Yaani ukiona mtu ana furaha kwenye message kama hizi, mhurumie. Hapa ndo tunapochota kujidai. Tunaanzia hapa. Tukienda mtaani, kule mtaani mzee, tunatembea kifua. Yaani unapanua miguu. Maana unajua Mungu anafanya nini? Anasawazisha kwanza. Alafu baadaye yaani hebu soma tena. Unajua kuna Wasukuma humu hawaelewi vizuri. Hebu soma tena.
Nitakwenda mbele yako.
Atakwenda mbele yako.
Na kupasawazisha mahali palipo
Atasawazisha mahali ambapo shetani amekwaruza kwaruza. Majirani zako, marafiki zako wanaenda kutambika ukakwaruza. Mlioana mkaachana leo kuroga kakwaruza. Asema Bwana wa majeshi aliyeko mbinguni, aliyezifanya mbingu na nchi, asema atasawazisha. Aha.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba.
Milango ya shaba itavunjwa nini? Ongea, itavunjwa nini? Shika mkono jirani yako, mwambie lile tatizo lako wewe linalokufanya hulali, leo Mungu anashuka, analikatakata, anakatakata na kukatakata. Mwambie hivi, naongea na wewe, tayari yuko anakatakata. Upanga wa neno la Mungu unakatakata mapingo, unakatakata milango ya shaba, itafunguka milango yako. Mwambie ikisha katwakatwa milango, kinachofuata hapo inafunguka, na wewe utapita kwa kawaida, utapita bila kupingwa. Mwambie jiandae kwenda mbele. Mwambie kwa sababu jiandae kufanikiwa. Mwambie jiandae kuishi vizuri wewe. Mwambie jiandae kupokea muujiza wako. Sinaongea na watu hapa. Bora nisingeolewa tu.
Bora tu, bora masingozi. Masingozi nao wanasema bora walioolewa. Sasa bora nani? Halo? Aliyeolewa anasema bora wale hawajaolewa. Na wale hawajaolewa wanasema bora aliyeolewa. Aliyeoa anasema bora wale hawajaoa. Walioa wanasema bora aliyeoa. Sasa bora nani? Mnatupiana mpira, si ndio? Hebu uliza jirani yako, muulize bora nani? Sema amen. Inua mikono. Sema asante Baba kwa sababu unanisaidia. Wala sitashindwa, bali nitashinda. Maana wewe unasawazisha, unakatakata milango ya shaba na mapingo ya chuma unayakatakata wewe. Inua mikono, sema sio mimi nayekatakata, ni wewe unayekatakata. Mwambie Baba, katakata, anza sasa hivi kwa jina lako takatifu. Naomba vigelegele na makofi vya ajabu sana. Piga kelele. Na watu ndani ya nyumba waseme amen. Ukiona jirani yako aseme amina kubwa, uhame kitu mupishe. Na hiyo milango ya shaba iliyofungwa mbele yako, Mungu yuko anakatakata. Na mapingo ya chuma yanayokuzuia wewe usiende mbele yako yanashughulikiwa. Sasa inakuwa ni ajabu, Mungu anashughulikia mapingo ya chuma, wewe hutaki kukubali maombi yako. Baba, ukiweza mwaka huu naomba niue tu. Mungu anashangaa na kusawazishia, hapo unataka kufa. Sema amen. Mbona uongee? Mungu anakusawazishia, wewe unapanga kuachika. Yuko anasawazisha. Mungu bora tuachane na huyu mwanamke. Yuko anasawazisha, wewe unataka kuondoka. Pokea macho ya kiroho uone mkono wa Bwana unavyofanya kazi. Mkono wa Bwana uko kazini. Mwambie jirani yako nilivyosema, hata hajasikia. Mwambie kwa hiyo acha kukata tamaa. Mwambie kwa Kiingereza, mwambie relax. Hata kakizungu kama mara moja moja sio mbaya. Mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema, nami nitakupa hazina za gizani.
Nami nitakupa hazina za giza. Kuna hazina, hazina ni hela. Hazina ni Kiswahili original ambayo ukienda kwenye noti ya Tanzania unakuta imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania. Kiswahili halisi ni hazina ya Tanzania. Hazina ni hela. Yaani hazina, Mungu anasema nitakupa hazina za gizani. Kuna yani gizani maana yake zimefichwa, hazionekani. Mungu ataleta vitu ambavyo havionekana kuletee, wewe huwezi kuviona. Kuna hazina huzioni, kuna hela huzioni, kuna magari huyaoni, kuna manyumba huyaoni, kuna vitu wewe huvioni kwa macho yako ya nyama, viko gizani mbele yako. Mungu anakuahidi nitakupa. Inua mikono, usifanye haraka. Sema Baba, leta. Leta hizo hazina, niko tayari kupokea. Mungu ndiye anayetoa, na kuna hazina ambazo hazionekani, ziko kwenye giza. Nitazame na useme amen. Mara nyingi vitu vya thamani havianikagwi nje nje, vitu vya thamani vinafichwa. Sinaongea na watu hapa. Ushawahi kuona dhahabu imezagaa sehemu? Mungu mwenyewe kaificha. Ukiitaka unachimba. Ndio maana panaitwa machimboni, maana unachimba almasi. Naongea na watu hapa. Hazina, vitu vya thamani huwa viko mafichoni. Huwa nasikia wanasema wakoloni walipokuja Tanzania miaka hiyo walikusanya madhahabu wakachimba kwenye mahandaki wakaweka, hapo wakaweka na uchawi. Ukichimba unakutana na nyoka, lakini yako pale mahazina ya yani, unakuta mamali yamechimbiwa hapo. Watu wanaenda wavunje makufuli, wanavunja mapingo ya chuma, wanayakuta yako, lakini kabla ya fika kuna nguvu za giza wale wazungu waliweka, waliroga, waliacha ameroga. Unajua hata wazungu ni wachawi. Kwa hiyo mali zipo, lakini zimewekwa chini ya nguvu za giza. Hebu sema nguvu za giza. Mbona uongei? Waliroga, wakakusanya almasi, walikusanya dhahabu, wakakusanya rubi, wakaweka pamoja, wakaweka sijui na nini. Sasa wakaweka na mapepo juu. Ukiingiza kichwa mapepo yanakulamba, unakufa. Mali ziko hapo. Kila mahali palipo na hazina kuna nguvu iliyoshikilia hazina. Kuna nini? Sema. Sema amen. Unaona hata hela imeshikiliwa na nini? Na nguvu fulani. Ndio maana unaona unapata hela 100,000, kabla hujanunua chochote imeisha. Ile nguvu inaichukua.
Na mshahara 300,000. Na 300,000. Baada ya wiki 10,000. Unazoea 290,000. Nilikuwa nalipalipa nauli, yani unakuna kichwa, yani hata sijui hela zimeisha. Aulize mke na mume wanavyogombanaga, anajua mke 10,000. Akinunua tu mchicha 500 na nyanya za 500, 10,000 imeisha. Sasa akifika anauza mboga. Yani mume wangu kwa kweli, yani sijui. Yani unakuta dada ndiye anatembea tu ndani ya nyumba, sketi inazunguka. Mama, sulete mboga ulinunua. Yani we kuna nguvu imebeba hela ya mboga. Inua mikono juu. Sema ile nguvu inayomiliki pesa na inanyang'anya pesa. Sema leo naikemea. Achia. Sema kwa nguvu. Sema ninapokamata pesa, wewe nguvu ya kunyang'anya usininyang'anye kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi. Piga mikono yako, piga mikono. Nitakupa hazina za gizani.
Na mali zilizofichwa za
Kumbe kuna mali zilizofichwa ziko mahali pani. Mbona uongee? Sauti yako sema Yesu nisaidie. Mali ziko mahali pani. Ni wapi sasa? Ni wapi mahali pasiri? Ni Mungu anajua mahali pasiri ilikofichwa mali. Na wewe unataka mali. Kila kabila wanataka mali, lakini zimefichwa mahali pasiri.
Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana Nikikuitai kwa jina lako. Wewe unaitwa Yakobo, unaitwa Rusi, unaitwa Magdalena, unaitwa Yohana, unaitwa Peter, unaitwa Mabula, unaitwa Masatu, unaitwa nani, unajua wewe mwenyewe unaitwa Mabele. Anakuita kwa jina lako. Inua mikono juu. Kuna watu naona inuage mikono. Jamani, mkiona nimeibuka na mmoja msishangae. Na mimi nina nguvu, nitambeba juu juu. Sema Baba. Sema Baba. Pale mahala pasiri ilikofichwa mali, naomba nifunulie. Nipe mali. Sema kwa sauti. Ongeza sauti. Sauti yako izidi ya jirani yako. Nami nitatumia vizuri hizo mali katika jina la Yesu. Hebu acha Mungu asikie makofi yako kuliko ya jirani yako. Mungu asikie makofi yako kuliko ya jirani.